Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Ya, asante, tunapata muda, acha tuzungumze neno la Mungu. Bila kugawia, tunamhitaji msomaji wetu mzuri, karibu kutusomea ile kitabu yetu ambapo pana kichwa yetu tutarudi bila kitu. Nitarudiaka bila kitu chochote, utarudiaka bila kitu chochote, na kwa ulimwengu wote mzima, kwa kila yeyote ambaye anaweza kunisikia ama kulisikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia utarudi, tutarudi bila kitu chochote. Hakuna kitu ambayo utakachorudi nayo, kanisa la Mungu. Sikiliza kanisa la Bwana, watu wa Mungu watakatifu, watoto wa Mungu, uzao wa Ibrahimu, usikie watu ya Mungu. Natafuta kukwambia hivi, kama hauna bekie huko wa mgulu moya, neno la Mungu linakuya kukupatia migulu tatu ya kutembelea. Tunakupatia mabekie, nayo ndiyo neno la Mungu liletalo uzima kwa watu wote, linao uwezo ya kuponya mwili, nafsi na roho yako, ikiwepo utaamini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen.
Karibu mjakazi wa Mungu, mama yetu. Kwa hiyo kitabu ya Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wake wa 21 ama wa 21 ama wa 21, yote tu ni Kiswahili. Karibu na Mungu apate kutumia.
Tukuje watu wa Mungu,
Amen.
tunaenda soma kitabu ya Ayubu sura 1 na mstari wake wa 21. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Sema,
Amen.
nitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Ni neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Watu ya Mungu, leo tuko na maneno mazito, ikiwepo utampatia Bwana Yesu masikio yako, roho yako na nafsi yako. Kristo Yesu atasema na wewe kupitia mtumishi wake.
Amina.
Amen.
Amen.
Watu wengi akili yao imeuzwa na shetani. Watu wengi nafsi zao zimeuzwa na shetani. Watu wengi roho zao zimeuzwa na shetani. Maisha yao yote ilisaka kuwa ni buchuruzi ya shetani. Shetani ndio anazaka kuifanyia, kuitumikisha, kuifanyia kazi, ijapokuwa ni udanganyifu mtupu. Hii dunia, ukisoma dunia na ukiangalia dunia, kama uko na macho miwili na ambayo haina mgonjwa, utagundua ya kwamba kudunia hakuna kitu. Hapa kudunia hakuna kitu, hakuna kitu, batu ya Mungu. Usidanganywe, nisidanganywe, usishawishiwe na usishawishike. Unaweza kuwa hapa katikati yetu na kwa maisha yako ulishapitia ukaua mtu juu ya vitu vya dunia. Inawezekana unaweza kuwa nafasi ambapo uko na unaweza kusikiliza, ikiwepo katika audio ama katika video hii, kwa ajili ya hali ya maisha, ukaua mtu kusudi upate kupata vitu vya dunia. Lakini nataka kukutangazia hivi, mwandishi wa kitabu hiki cha Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wa 21, Ayubu anasema ya kwamba nilitoka tumboni mwa mamangu niko uchi na nitarudi niko uchi. Kudunia tuko wapitaji, tuko wasafiri na wapitaji. Kanisa, usidanganywe, usidanganyike. Pasiwe mtu yeyote anaweza kukukorofisha ili ukuwe na unajikorofisha wewe na muumba wako, sababu kwenye ulitoka kama uliacha na unajikorofisha hautarudi tena, Na hautakuwa tena na nafasi huko. Njo kwa sababu kila siku tunatengeneza maisha yetu ili nafasi ambapo tulipotoka tupate kurudia. Na ningelienda yulu kidogo nikuulize hivi, kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Sababu tuna watu wenye hawajue kazi ya Mungu. Ikiwepo tuko hapa tunasema nipate kuhubiri, ni kutumikia. Kazi ya Mungu ni kutumikia watu, njo kazi ya Mungu, kuelekeza watu, kushughulika juu ya watu. Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu kwa ajili ya hii mradi ambao tuko nayo kanisa la Mungu, na kwa mali yenu na sadaka yenu ambao mnaendelea kutoa. Ni kazi ya Mungu hiyo. Ikiwepo tutajenga masomo tena, niko nakwambia tutajenga masomo nzuri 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 nzuri, tutajenga masomo mzuri sana. Hiyo ni kazi ya Mungu, na Mungu anatulipa kwa hiyo, na Mungu anaona kujinyima ambao tunajinyima, kujitoa ambao tunajitoa. Ikiwepo tunaweza kutoa mali yetu, tuko na projet ya kwamba tunataka tusaidie wandugu zetu ambao wako Afrika, tunataka tusaidie nchi yetu ya Kongo, tunataka sisi watoto wa bonde la Baraka tujenge monima. Hatutajenga kama masomo kalejaleja kanisa, hapana, tutajenga masomo na hiyo masomo itakuwa na kapasite ya kutoa hata maprofesere hapa Bulaya batakuwa nenda fundisha kwa ile masomo katika jina la Yesu, kwa Mungu tunayeabudu na kutumikia, na kwa mali ambayo uko unatoa kanisa. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, na ile yenye tutafanya kanisa la Bwana, hata nipite, hata upite, hata ukufe leo, ile yenye ulifanya itabakia, itakuwa kama vile sadaka ya Abeli. Nasikia maneno inakuya. Haleluya, haleluya. Kitabu ya nani ya Waebrania sura yake ya 11 na mstari wake wa 4. Sadaka ya Abeli, sadaka ya Abeli, kanisa la Bwana. Biblia inashuhudia nasema, ijapokuwa Habeli amekufa, lakini sadaka yake kingaliki na nena, sadaka yake kingaliki nasema. Mama, ni maneno mazuri, nitarudia kwa haraka sababu niko na maneno mengi sana. Karibu mama, kile kitabu ya nani ya Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 4 inasema nini mama?
Tunasoma kitabu ya Waebrania sura 11 na mstari 4, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ni neno la Bwana.
Rudilia kwa ijapokuwa Abili alikufa, lakini akingaliki ananena, Mungu akashuhudia sadaka zake. Mungu akashuhudia sadaka zake. Ijapokuwa alikufa, lakini sadaka kingaliki inafanya kazi. Na mimi nakwambia kanisa la Mungu, usikunje mkono wako na usifanye kuwa na roho ya uchoyo. Hautachoika katika Mungu, sababu sisi hapa kudunia yale yenyewe tunafanya katika Mungu, ijapokuwa tutakufa, lakini sadaka yetu itabakia iko nasema, ikiwepo tutajenga batu bebatakuyaka vizazi na vizazi, jina letu la bonde la baraka litakuwaka pale, ile mali itakuwa inaandikwa pale. Kila yeyote ambaye anaweza kula, anaweza kunywa, ambaye anaweza tuma mtoto yake asomee pale, deja sadaka yako itakuwa iko nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tutarudi bila kitu, watu wa Mungu. Neno ya mzuri sana. Tuende kitabu. Tulisema tuko naendelea katika suteme zetu, na suteme yetu tunasema neno moja ambayo Mfalme Salomono alirudilia mara kenda, mara tisa, ile neno moya, ile neno moya alirudilia, akaitamka, akasema mara kenda. Jana tuliona mara ya kwanza na tukaona mara ya pili. Leo tunataka tuingie kwa mara ya tatu na mara ya nne.
Kama ikiwepo Mungu atatusaidia siku ya tano, tunaweza kukamata tatu kusudi siku ya Mungu tunakuwa na saa kidogo sana, tukamate zingine mbili na tupate kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasikia raha mroho yangu, nafsi yangu hapa, niko nasikia raha kweli kabisa, watu ya Mungu. Niko nasikia amani moya mroho yangu, niko nasikia raha moya, niko nasikia furaha moya. Acha nirudie kidogo nibambie hivi watu wa Mungu. Kumimi nilikuwa naisha stopi kufundisha. Nilikuwa naisha stope kufundisha, nilikuwa nasema nitarudilia tu kenye kisha tawala kichwa yangu sasa ni maombi tu. Sina yangu, sina misio ingine, sina ambiance ingine, sina vision ingine, hakuna kitu ingine. Niko tu naanza wazaka maombi maombi. Lakini wakati nilifikia ikafikia jana ya vendredi ya juma jana, wakati mama aliniuliza sasa, nikamwambia hapana, mie sitafundisha, lakini niko nasikia neno moja ambayo iko naingia ndani yangu ambayo nilikuwa nasikia sawa vile nipate kusema na kanisa, lakini mroho yangu nilikuwa najiambia sipiti tena kumadhabahu, ndapitaka kumadhabahu mpaka mwaka kesho kuwepo, Mungu atanilinda. Juu niko najisikia tu nguvu yangu yote, akili yangu yote, mawazo yangu yote, vitu ya mimi nilishatengeneza kafasi kangu ka kuombea, ni kazuri sana kanisa la Bwana, nilishakatengeneza na bado na sijamaliza. Niko naendelea kutengeneza, niko naona gisi nitakuwa nalala, gisi nitakuwa natia miguu saa mchoko. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na nishakuwa na kiti yangu ya kuzunguruka, maanake sasa mimi nachoka, mimi nakuwa kukiti, mimi naanza najinyorosha, naanza jizungurusha, na yote tuko utukufu wa maombi tu, hakuna kitu ingine yenye ni maombi ndio ilishakuwa mmie, lakini Mungu wa neema, haleluya.
Amena.
Kumbe alitaka, ndio maana mipango yetu sio ya Mungu, kusudio letu haiko ya Mungu.
Hapana.
Ingelikuwa kusudio yetu ndio ya Mungu, kama siko hapa na kama ulisikia neno, lakini Mungu alitaka tupate kuigabulana. Kabla tu nilikuwa na nitarudia kumadhabahu tena mpaka mwezi wa kwanza ikiwepo, Mungu atatuchunga na kutupatia neema ya kuona mwaka mpya. Twende katika kitabu yetu ya mambo ya nani ya Mhubiri Ecclesiastes, Mhubiri sura yake ya pili, tunaanza na mstari wa 11. Lile neno tu lenye mfalme Solomoni alilirudilia hapa ya mara ya tatu. Karibu kanisa la Mungu kwa usomaji mzuri.
Kanisa.
Atukuzwe milele mfalme Yesu.
Soma kitabu ya Mhubiri sura 2 na mstari wa 11, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kuvuta upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ya.
Amen.
Lakini nataka uliza nani mwenye anasema maneno kanisa la Mungu? Nataka sauti ya mtu mmoja tu, wala bawili au watatu. Nani mwenye anasema hii maneno hapa?
Mfalme Sulemani.
Mfalme Sulemani. Huyu mfalme Sulemani alikuwa nani? Jana nimegusia ya kwamba mfalme Sulemani ni mfalme tu, tutasema ni mfalme, na alikuwa mfalme wa Israeli. Neno kubwa katika ufalme wa mfalme Sulemani. Hata hivi tuko nasikia Trump ni tajiri wa kwanza mtu. Trump hakukuwa na fahari kama fahari ambayo mfalme Sulemani alikuwa nayo. Mpaka hizi mali zote zetuko tunasikia ba president bafalme, sa vile tuko tunasikia bafalme ya nani ya baba ba Arabie Saoudite, aba bafalme ya nani ya Dubai na kadhalika, habajakuwa na fahari ambayo mfalme Suleiman alikuwa nayo chini ya jua. Amen.
Amen.
Lakini sasa sikiliza maneno ya mfalme. Mfalme anasema hivi: kisha nikaziangalia kazi zote nilizofanya kwa mikono yangu.
Akaanza kuévaluer kazi zake zote zenye alifanya kwa mikono yake. Ukikumbuka 1:11, 11 yenye tulisoma jana, akaangalia pia kazi za ambazo wanadamu wote wanazozifanya, alikuya kutana ni bure tu na hazina faida. Kisha hapa anajievaluer sasa ye peke, anaacha vya batu yote. Nisikilize hapo upate neema katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Akaévaluer, akaangalia kazi zake zote zenye alifanya kwa mikono yake. Sikiliza, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda. Batu ya Mungu, kukuwa na kazi haiko facile. Kuwa na kazi iko na gharama yake, iko na michoko yake, iko na taabu yake. Kumbe mfalme Sulemani naye anaweza kuwa na taabu katika kazi ambazo zenye alikuwa anafanya. Sikiliza, niliyotaabika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili, ni ubatili na kujilisha upepo. Yote ni ubatili na kujilisha upepo. Tunajua kama mfalme alikuwa na fahari sana, alikuwa na maisha mazuri sana, alikuwa na maisha ya bonheur sana. Alikuwa kwa mfalme, unakutaka mfalme banamnawisha, banamuvalisha manguo, banamwangalilia kama atatembea namna gani, kwenye atakula chakula balisha kutanua banaitengeneza na kadhalika. Lakini anakuambia kama alikuya kuona mambo yote kuwa ni ubatili na kujilisha upepo, kujilisha upepo. Mara ya tatu anatamka hili neno ya kwamba nikakuya kuona mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Sikiliza hapa kwenye anakuya kumalizia hapa chini, wala faida hakuna chini ya jua, hakuna faida. Jo, nakutana mtu unaweza kamata unaangamiza maisha ya mtu mwingine, unawazia seme wote utabenefisie, unawazia seme wote utafaidika. Hakuna faida chini ya jua kanisa, kwa kila chochote mtu akitendacho. Rudisha reflexion yako nyuma, rudisha mawazo yako nyuma, rudisha akili yako nyuma, anza kutafakari kwa kupitia neno la Mungu. Batu ya Mungu, kanisa la Mungu, fanya hii experience, utakuya kujiuliza mdunia mko nini? Kama ni mwanafunzi, shughuli yako unatoka tu unaenda kumasomo, tena unarudia, unaenda kumasomo, tena unarudia, na masiku iko napita, unasema nisha kuwa na miaka 5 ya masomo. Kanisa, nyuma ya ile unakuya kutana, unakuwa na miaka 10, 30, unakuya kutana kazi ni kwenda kurudia kukula kulala, kwenda kurudia kukula kulala, kwenda kurudia. Kama utapanda avyo, kama uko commerçant, unaenda tu ni kwenda unarudia, unakula unalala, unakuya kutana nyuma ya ile hakuna ingine kitu yenyeko ya spéciale kanisa, hakuna ingine kitu yenyeko ya spéciale. Ingelikuwa dunia hatukufaki, tungelijua kama dunia kuna vitu vya faida, na mtu angelijipandia na miti, na mtu angelijijengea manyumba, na mtu angelijifanyia kila kitu chochote ambacho kinawezekana kwa maisha. Lakini ukiangalia dunia ni kuzunguruka tu na kuyarudia unalala, ni kuzunguruka tena unalamuka na kuyarudia unalala, na siku ziko zinapita, na Mungu anakupatia neema, unapata miaka sa vile ya baba yetu Bigirimana, unapata miaka sa vile ya mama yetu Berta, mama yetu Mama Ngalula na kadhalika. Mnaanza enda nakimbilia kwa zile maâge me, unaweza muuliza sasa mzee Bigirimana, kumaisha yote nini nini ya faida? Unakuya kutana hakuna kitu cha faida, hakuna kitu ke kinaweza uza uzima ya mtu, hakuna kitu ke kinaweza kuongezea maisha, hakuna chochote kuvyote vyenye ulifanya. Kama mfalme Salomo aneneanza kuhesabia kazi zote zenye alifanya, zenye alihangaika na taabu yote yenye alipata, kisha nakuya analishauria kanisa la Mungu, anasema kaona ile nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Tunajua batu be banaweza jilisha upepo, be banaweza kula pepo, ni batu benye ni bamaskini, ni batu benye habana chochote. Lakini mfalme Salomo anasema kwa kazi yake yote yenye alifanya. Ndio maana mimi natafuta kuambia kanisa la Mungu, tafuta Mungu, mtie Mungu namba 1 katika maisha.
Amen.
Usijikorofishe na imani juu ya mambo ya dunia, juu ya vitu hivi vya dunia, juu ya vitu vya dunia. Unakutana Mkristo hawezi tembea katika njia ya Kikristo, iko mkurse kabisa, iko na shindania, iko napigania maisha. Unakutana iko nafanya mabitu vyenye biko ma impossible, vitu vyenye haviwezi kuwezekana. Sasa sisi tuko tunasikia mama yetu, mama siwezi mtaya jina, leo iko na miaka 84, lakini mama iko nashindania vitu vya dunia. Unajiuliza, mtu wa miaka 84, mtu wa miaka 84 iko nashindania mpaka leo, iko napigania vitu vya dunia na anaiba batu haki yabo, ananyang'anya batu haki yabo. No, uko najiuliza atafanya nini? Itakuwa namna gani? Mtu mweko na nguo ya kukufa. Shetani kuna tudanganya kanisa, hata ukuwe na mamiliare za pesa. Sikiliza, na kwenye dunia iko na danganyana. Sikiliza nikwambie, utakutana mtu sana ule anajitilia mamiliare, na leo mimi nakwambia ana mamiliare za pesa zenye hawezi weza kukula, hata jifunika drape mbili na kitia ya tatu ya nne atakufa na kivukutu mule ndani, hata vala seme avale manguo tatu. Dunia hakuna kitu kanisa. Unanyang'anya watu haki, unaiba watu haki, unaiba watu haki na kadhalika, kanisa la Mungu. Lakini unakuangalia na wewe vya kufanyisha bila vyenye ulinyang'anya hakuna. Hakuna vyenye utafanyisha vitu vya dunia, hakuna kwenye utavitosha, hakuna kwenye utabibeba. Tulivikuta hapa na tutaviacha hapa. Hata ujenge leo mabuilding kanisa, sasa tunakutana kuko wenzetu wenye biko wanajisumbua, aliuza kae metre kule, njo inakuwa ku Facebook saa yote, abaende bamkamatie mafoto akuya ayalishe ku Facebook, watu baone naye alishaka yo uko nyuma uko nyuma, uko nyuma, kuko batu balishaka jenga kale kakwa kiko kitu kwanza kunatuonyesha pori, mamiti, manini, hakuna kitu kanisa. Kitu yenye tunaweza jivunia na kujipigia ni kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio tunajivunia, ndio tunajua, ndio hazina, ndio akiba, ndio vyenye tuko tunafanya katika Mungu, hatupotezi wala hatupotelei. Halo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Hii shauri ingelitokaka kwa mtu saa mie, wenda haiwezi kuwa na nguvu na haiwezi saidia, lakini mtu mwenye anatushauria hivi, Mfalme Salomon, mtu mwenye alikuwa na banamuke 1000, banamuke ba bibi yake. Kanisa ingine nini kudunia? Tena iko mfalme, iko na manyumba, iko na mali, iko na maoro, iko tena. Jana tulisoma anasema katika Yerusalemu batu yote benye balimutanguliaka hakuna mtu mwenye alikuwa na hekima, alikuwa na akili sawa vile yeye. Alifanya nguvu yake yote, angalie plafo ya huyu ilikuwaka namna gani, huyu alishaka pa yeye anafanya nguvu yake yote afanye vitu vya kuzidia kila mwenye alimtanguliaka katika Yerusalemu. Mudunia baada ya Salomo siasikiaka mwingine mtu mwenye baba yake naye alikuwa na mwanamke 500, Mfalme Daudi. Kanisa, chakula lenye lilikuwa nakuliwa kwa siku ya mfalme Salomo, bakikupatia tu chakula yake ya siku, unafunga blanketi yako, unasema mimi narudia kwetu Afrika, watu wanataka ina banisikie sasa, mimi nashuka na sitarudiaka tena Bulaya. Bwana Yesu atusaidie, watu ya Mungu. Huko wakati niko naangalia mimi nasema hey. Tena niliregretea hapa juzi, nilikuwa nafuata nani Nilikuwa nafuata mgrupe yetu ya nani ya kanisa mwami na kuwaka hamo, nikaona gisi representant anatoka Bukavu anakuya pale Goma, naangalia pasteur wetu tulikuwa tuna nani tunatembea nabo, mimi nakuya angalia, mimi nasema nikajibeba mkio, niliambia bibi yangu nasema mbona mimi nasamuka, mbona wenzangu wanakuwa mzuri na mimi ndio niko na wazia sema niko Ulaya. Naangalia ba pasteur gisi banajitenga pale kuporo biko napokea representant. Mimi nasema Mungu Baba nikia kafanya nini? Ona gisi banome banadenda, uangalie gisi vimachafu vinashuka, unaokutana kibutu kinafanana mali, kinafanana pesa. Na shie tuko hapa tuko tunakufa na baridi hivi, tuko vidole vitaka kunivunjika na baridi na tuue na tutesa tuko tushakuwa chiba zenu tushakuwa kama mdegre kama 10 na ngapi ile, nakwambia mateso uvale tena pantalon inakuwa mapantalo tatu avale. Kanisa la Mungu wenzetu balibakia, maisha inaendelea kudenda, maisha biko njoo kunajivuna sasa niko mlao, ujifarakanisha na Mungu na baridi yenye iko na kupiga ya tengeneza maisha yako, tengeneza relation yako entre weye pamoja na Mungu, ili Mungu akupatie neema.
Amen.
Mudunia hakuna kitu. Tusome neno ya pili tumalizie, twende kwa ile 2:17, 2:17.
Tunasoma Mhubiri 2:17 katika jina la Yesu tunasoma.
Amen.
Basi nikauchukia uhai, kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu. Yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie. Amen.
Ya. Niko najiuliza ni nani anaweza sema maneno. Narudilia tena hii neno. Aseme basi nikauchukia uhai, akachukia kukuwa na uzima, akachukia sababu gani alizaliwa. Mfalme Salomo mwenye dunia yote inatishia, inaogopea kwa hali kwa maisha, amezaliwa mnyumba ya ufalme, anachungiwa kama mtoto wa mfalme. Kutoka kukuwa mtoto wa mfalme anakuwa anakuya mfalme, baada ya unani anakufa iko mfalme. Lakini sikiliza, aseme basi nikauchukia uhai, nikauchukia uhai. He mfalme Salomo, wewe unaweza chukia kuishi? Njoo kunakutana wewe hauna kitu, ndugu yangu, hatuna kitu. Batu ya Mungu, tumtumikie Mungu. We mwenye Mungu anapatia neema ya kufuata hii video wala kusikia audio, we ndugu yangu ambaye tuko naye hapa live, tuko tunazungumza neno la hatuna kitu, tutengeneze relation yetu pamoja na Mungu. Kama mfalme Salomono anaanza kuregrete kukuwa na uhai kuishi, nani mwingine kudunia mwenyewe anaweza kuregrete? Wala mi na wewe tunaweza kuwa nini benye tuko mwa hii maisha ya vijembe shoka hapa? Tunaheshimia kitu moya sana, tunaangalia tunasema kama hautumiki hautalipa nyumba ya watu. Na hapa tuko nakwambia, bazimu yote tunaifanyianaka huko, lakini uniambie mtu gani mwenye katikati yetu mwenyeko tuna deni ya mwezi moya nyumba ya watu yenyewe yalipa hapa, hautekala mwayo na hautaishi na batakuingiza batakutupa nje, batakutupa nje, unakuwa maibobo. Kwa vile vitu nakutana batu wanaheshimu kabisa, na hakuna katikati yetu mwenye hatoko na bazimu kona foli gani hauogopake batu, lakini haba watu nyumba yao hauwezi bakiana na deni, unailipa, unailipa. Hakuna sema hii mwezi nilipitisha mwezi moya sikulipa, haiko katikati yetu. Lakini kwetu Afrika, na ndugu yako uko nasikia anasema niko miezi 10 ya nyumba ya watu, niko miezi 20 ya bamwizi. Me hapa juu ya sheria banakutilia, hauwezi bakiana na deni ya watu hata ya mwezi moja, hauwezi pitisha mwezi. Lakini mfalme Salomo hakuishi mnyumba ya kupanga, vile vya madeni ya manyumba havijui, ukosefu wa chakula haijui, mavazi haijui, kama ni mwili badoktere biko ku disponibilite yake badoktere, hapana do badoktere, kuko wa mecho, kuko wa lisikio, kuko wa kinywa, kuko wa shingo, kuko wa kifua, kuko wa mgongo, kuko wa miguu.
Badokter katika maisha yake, lakini anakuambia hapa, basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi niliyoyatenda chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu. Yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Batu ya Mungu aseme kazi yote niliyo juu. Leo kuna kutana kama mtu anatia bumatilo bumoya hivi, unakamata unatia bungine huku kungambo ya nani, unakamata manyele ya benzetu ba mufu ya baindia unatia mkichwa ile manyele ze baliendaka banakata mamaiti unatia mkichwa, njo unaanza kuwa unatembea na kashingo kiko hivi huko unapenda, unakutana watu banajiuzi, banaambria ma Facebook ya watu, banaambria ma TikTok, mtu konaonesha manyele ya watu wenye balikufa pale India bana bakana bale ba maskini ba India biko nenda banaujisha manyele ya kichwa yao, banabakata tena. Sikiliza nikwambie, zile manyele za bale ba mufu, kuko mama yetu mama alitoka hapa Bulaya nenda Lunga, aliuzaka $400 nyele ya mufu, nyele ya kukichwa mtu mwingine anaitia kukichwa yake. Na unatenda, na unajisikia amani, na unajisikia furaha, na unajisikia utulivu. Lakini mwenzetu mwenye hakukosa kitu, hakuhangaika na kitu, hakusumbuka na kitu, anaregrete kupata kuishi. Mwenye tunaona ya kwamba aliishi mubonere, aliishi mu maisha yenyewe inaeneza norme zote zenye zinastahili mtu apate kuishi ndani, lakini anakuambia nikaona kazi yote gisi nilivyofanya hapa chini ya jua ni mbaya, yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Batu ya Mungu, batu ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mfalme Salomon iko mfano mzuri kwa kanisa. Ikiwepo unaweza kuikala unatulia, na ningelikulomba katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, jipatie kuraje, usome kitabu ya Mhubiri. Jipatie kuraje, uanze tu wale chapitre ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Jipatie kuraje, jipatie nguvu mama, jipatie nguvu baba, na kwa kila yeyote ambaye anaweza kufuata na kulomba katika jina la Yesu, soma hiki kitabu chote kizima cha Mhubiri na kuambia kama ulikuwa muyangu yangu, wewe peke utajihubiri na kutengeneza njia yako itakuwa sawa machoni pa Bwana, na Mungu atafurahia maisha yako. Soma hiki kitabu katika jina la Yesu na kulomba, soma hiki kitabu. Haiko kitabu ya mchezo, haiko kitabu ya ziaka. Anasema nikauchukia uhai wangu, nikachukia uhai wangu kwa sababu niliona kazi yote yenyewe nilifanya ilikuwa ni mbaya, ni mbaya. Bwana Yesu atusaidie watoto ya Mungu.
Amen.
Tulikuja duniani bila kitu, tutarudia kwetu mbinguni bila kitu. Usifarakanishe imani yako juu ya vitu vya dunia. Maisha yako mpatie Mungu nafasi ya kwanza, vingine vitu yote biwe vimefatia. Kanisa la Mungu, kila siku unapolamuka, tangulisha Mungu kwa maisha yako. Kabla hujalala, mwalike Mungu kwa maisha yako. Mungu atawale akili yako, Mungu atawale roho yako, Mungu atawale maisha yako, Mungu akutawale kanisa. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Duniani hakuna kitu. Kama mfalme Salomono leo anaweza anza kuregrete kusema anauchukia uhai, anauchukia uhai. Wewe uko na wazia seme dunia batakuleteka kengine kelastike ke batakunyoroshiaka, hakuna kanisa. Namalizia, natafuta kusema hivi, kuna mtu hapa katikati yetu ambao unafarakanisha imani yako juu ya vitu vya dunia. Kuna mtu ambaye Unakuwa chukizo mbele za Mungu kwa ajili ya vitu vya dunia. Vitu vya dunia vinakukamata nafasi sana kuliko kumpatia Mungu maisha yako. Mtu uko hapa, uko na wivu na uchoyo juu ya Mungu wako. Vitu vya dunia havikupatie nafasi ya kumwabudu Mungu. Hauna ile wakati tena, uko mkurse ya maisha. Kutumika sio mbaya, kusoma sio vibaya. Kanisa, hata na mimi ninatumika, hata na mimi ninafanya kazi, lakini kwa maisha yangu nilitaka nikwambie ya kwamba mpatie Mungu awe na nafasi ya kwanza kwa kila chochote ukifanyacho hapa chini ya jua. Mfalme Salomo anaregrete, Mfalme Salomo analia, anasema nimeuchukia uhai, nimeuchukia uhai, nachukia uzima juu ya vitu vyenye nilifikia kufanya hapa. Wewe hauna hofu, hauna boga. Tuko na bamingi katikati yetu ni balevi, tuko na bamingi katikati yetu bambaraga, tuko na bamingi katikati yetu wakikutafuta kukinwa uko champion, uko champion, uko na maneno mwenye haina heshima mbele ya batu. Uko mtu mwenyewe unadharau wengine batu na unajiona wewe ndio wa maana. Angalia batu ya maana hapa. Mfalme Salomono mtu wa maana sana. Mfalme Salomono analia hapa, anasema basi nikauchukia uhai, nikauchukia uhai, nikaanza kujiuliza kwa nini nimeishi, kwa nini nilizaliwa, kwa nini niko mie, kwa nini? Ikiwepo Mfalme Salomo mwenye alikuwa na kila kitu chochote, hakupungukiwa, hakukosewa, hakuhangaika, hakulomba, lakini ni mfalme. Kanisa la Bwana anasema nikauchukia uhai, kwa sababu anafasiria sababu yake, anasema kwa sababu kazi niliyoitenda chini ya jua ilikuwa ni mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo, na kujilisha upepo. Unauza akademi kilo, unakuya unawazia wenzetu walikuwa wanachinja ng'ombe 30 na ukizitia alikuwa anachinja ng'ombe karibuni 80 na zaidi kwa siku, mambuzi zenye hazina hesabu. Ukiuza kama siku moja ukipata kwa occasion unauza kama ni budi kilo kama ni bunani, njoo unajivuna na unaanza kudharau nyeba Afrika, mnyeba Afrika, mwangalie venye she tuko tunakula, muone masani. Kuna kwambia mie niliregrete hapa juzi mpaka niliambia bibi yangu nikasema batoto yangu ndio walikia kunitia moyo, papa usiregrete hivi tu vyenye na wewe huko unajiona. Bakaanza nitia moyo, aseme mtu ajionake papa, na wewe ulishakuwa. Nikasema naangalia wenzangu viko mzuri. Sasa kanisa la Mungu tuko na wazia seme tuko kubwa venye balibakia biko na maisha kutuzidia na tubafikie hata kidogo. Mungu abariki machache kwa jina la Yesu. Tuendelee tena kesho kutwa yake na Mungu atakuwa ametubariki. Amen.
Amina.
Amen.